Mwaka juzi tumezalisha tani 6,000, wote mliringa nyinyi. Wanunuaji wa pamba wote mlitufanyia istizaa. Mwaka jana tumezalisha tani 23,000. Sasa nyinyi you are beginning to look at us as players, kwamba na sisi kwenye ulingo wa pamba tumo tumo. Thinking yangu tukifika tani 50,000 wote mtaweka makao yenu hapa, kwa sababu tunataka tu produce pamba nzuri ya quality nzuri kwa wingi nzuri. Na the difference between tani 6,000 na tani 23,000 za mwaka jana ni kwamba ile tani 6,000 GDP yake kwa mkoa wa Mara is 6.5 billion, ndio economy yake. Si walizochukua halmashauri, walichukua wakulima, walizoibiwa na AMCOS na maana hapo kila mtu kajichukulia 6.5 billion, bilioni 6.5. Mwaka jana uchumi wa pamba kwa mkoa wa Mara ulikuwa bilioni 24, karibu bilioni 25.
Kidogo tukawa tumepanda tukapata tani 23,000. Changamoto kubwa katika uzalishaji huu wa pamba kwa mkoa wa Mara, ukizingatia kwa mfano mwaka juzi sana sana ilikuwa ni watu bado hawajahamasika kulima pamba na uhakika ule wa soko. Lakini baada ya serikali kuhakikisha kwamba soko lipo kupitia vyama vya ushirika, basi mwaka uliofuata wakulima walihamasika sana wakaanza kulima.